Kwa wenyewe.
Na imebainika kuwa kumekuwa na ongezeko la familia na watoto wanaoishi mitaani kutokana na umaskini unaokithiri, familia nyingi ikiwa inafanya mapato ya misingi kuwa vigumu. Vilevile pia ubomozi wa nyumba za mabanda katika mitaa ya mabanda uliofanyika hivi majuzi umechangia ongezeko hilo. Anavyoripoti mwanahabari Noel Nabiswa, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema kaunti ya Nairobi pamoja na serikali kuu wanafanya juhudi za kusaidia familia hizo katika programu ya kuziwezesha.
Katika tamasha kuadhimisha siku ya kimataifa ya familia za mitaani, imebainika kuwa familia nyingi ziko mitaani sio kwa kupenda kwao, bali ni umaskini kuwa chanzo kikubwa cha familia hizo kuhamia mitaani kwa sababu hawawezi kujikimu. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Esther Passaris alisema kuwa wanafanya kila juhudi ili kuhakikisha familia hizo wanasaidiwa ili kupata njia za kujimudu.
We're dealing with all manner of people. We're dealing with persons with disability. We're dealing with Kenyans who've come, urbanization has brought them into the city, no opportunity, poor degrading houses, poor rivers, garbage everywhere. So no sanitation, no water. So we're dealing with a lot of problems. And I believe that within the government structures, we have bodies that are supposed to address street families.
Mwanzilishi wa shirika la Zero Street Child Peter Wanjiru alisema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa siku za hivi karibuni tangu ubomoaji wa mabanda kufanywa.
Street family imekuja ikaongezeka ikakuwa mingi. Since the day slums zilibomoleangwa watu wa Riberians, watoto wengi waliingianga kwa street. Na number ni day to day. Sasa ukiingia kwa street, I think umeona tuna watoto mpaka wa kunyonyeshwa hapa, wa mawiki, wa miezi, na street inazidi kuongezeka. Na ombi yenye tumekuwa tukitupa kwa government, tafuteni masafara shelter na muwapatie opportunity.
Only difference is that they actually are taken care of. They have places where they go and feed. They have places where they can go and sleep at night if it's cold or they are hungry. They have somewhere. So they're really taken care of. It's a matter of how the government actually places them to see that they are really taken care of. And I think they can do that. It's not really hard, but it's only that if they have this right structure, they can really do that.
Viongozi wametoa wito kwa serikali kutafutia familia hizi ajira na nyumba za kuishi, kwani pia hao ni binadamu. Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Kwingineko, baadhi ya